Nchi yetu, katika taifa letu kwamba inaelekea yapo. Kwa kweli sisi kama kanisa tunasikitishwa, tunayakemea na tunaisihi sana serikali itazame jambo hili. Si sawa, si sawa katika mtazamo wetu kwa mapenzi ya Mungu, lakini ni jambo ambalo kwa jamii yetu kama Waafrika halikubaliki kabisa, sio jambo sahihi. Kwa hiyo serikali tunaiomba sana iweke msisitizo wa katika kulipiga vita jambo hili. Watu wowote ambao wanaonekana au kujulikana kwamba wanaunga mkono jambo hili au kujaribu kushawishi watu kuingia kwenye jambo hili wachukuliwe hatua stahiki, wachukuliwe hatua stahiki. Kanisa daima litasimama katika kweli na kusema ukweli kwamba ushoga haukubaliki na wala si mapenzi. Hatua za kupinga mambo haya ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu na kinyume cha maadili ya taifa letu na kwetu kama Waafrika, tunasisitiza sana kwamba jamii iendelee kuwatunza watoto wetu, kuwafundisha kuyashika maadili yetu ya Kiafrika. Wazazi wawe karibu na watoto sana. Tunafahamu kwamba wazazi wengi sasa wamekuwa na shughuli nyingi na hivyo wamewapeleka watoto katika shule za boarding toka wakiwa wadogo sana, na hivi jambo hili serikali imeliangalia, imetoa waraka, lakini sisi tunalosisitiza basi, hata kama mtoto amekwenda boarding, sio mdogo tu, hata mkubwa, anaporudi nyumbani, wazazi kuwa karibu naye, muelewe mienendo ya watoto, muweze kuwashauri na kuwaongoza katika mwendo ambao ni sahihi kwa maadili yetu ya Kikristo, lakini pia maadili ya kitaifa.
Ni mchungaji wa Rehema Chamshama Kishasha, ni mchungaji katika hospitali ya rufaa mkoa wa Tanga Bombo, na mchungaji mwenza usharika wa Makorora. Kwa kweli jambo hili ni jambo tunashukuru Mungu kwamba limezungumzwa kwa uwazi kwamba tunalikemea. Hata mimi ninalikemea kwamba si jambo sahihi. Kwanza kibibilia si jambo sahihi, kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 27 unasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo hilo jambo ni kwa ajili ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo katika hili ninalikemea kwamba swala la ushoga hapana, na natoa msisitizo kwa wazazi kuwa karibu na watoto wao, kuwa karibu na watoto hasa kuanzia umri mdogo. Waangalie mambo ambayo wanaangalia katika television. Katika television kuna vipindi ambavyo vinaonyesha kwamba kuna Parents Guide, PG. Vile vitu ni muhimu sana kuviangalia na kuvizingatia. Lakini pia kuangalia ni vitu gani ambavyo watoto wao wanavyo wanapotoka shuleni, wakague madaftari yao. Tusiwe sana bize kuwaacha watoto wetu wawe na mahausgeli.